Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole, Rayvanny pamoja na Paula. Kama nilivyotoka kuwaletea habari kwamba sasa hivi naona wameamua kuweka hadharani mapenzi yao. Sasa hivi tena hamna kujificha, na wanavyodai kwamba watu mapenzi ni kikozi, huwa yafichiki. Mapenzi ni kama mimba, huwezi ukaificha. Hata kama kuna watu wanasema kwamba mimi na tumbo dogo, hata nikibeba mimba haionekani. Ipo siku itaonekana, unaona. Kwa hiyo manake mapenzi pia yako hivyo. Sasa kuna story ambayo pia inamhusu Lavalava kuachwa na Luludiva, kaachana na Luludiva na anaomba msamaha aweze kumsamehe warudiane. Huku kwa Rayvanny penyewe mambo ni burudani kabisa. Rayvanny aliweza kuposti picha moja safi kabisa kama inavyoonekana hapo, alafu wa kwanza kabisa comment alikuwa ni Paula, akawa amekuja kucomment na kuweka emoji fulani ya love kubwa sana kwamba nakupenda, na Rayvanny akawa amemjibu kwa kuweka love kubwa mbili na kuweka ua aina ya rose kuonyesha kwamba nakupenda pia, ninakukubali pia, nimekuzimia pia. Juma Lokole kama kawaida yake mbea huyu akawa amechukua screenshot ya zile comments na kuja kuposti kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba kumbe mambo kunoga jamani, he, ni hatari sana kwamba mambo yamenoga sasa, mambo yamekuwa live tena. Kijeba, unajisikiaje huko uliko? Mke wa Rayvanny yule mwingine anamtaka Kijeba, anajisikiaje huko aliko? Maana huko asili mambo ni pambe kabisa. Huyu anasema kwamba wakaja kusema kwamba sijaona hii jamani, iko wapi? Akamwambia nenda kwa Rayvanny, kaposti na mtoto kaja kucomment kwa mambo ni mazito sana, mambo ni hatari. Anasema kwamba huyu anasema kwamba ipo ila reply imefutwa ya Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu reply kwa ilikuwa ya Rayvanny lakini imeshaondolewa. Hata kama imeshaondoa, sisi tumeshaipata na Juma Lokole ameshaipata. Mambo ni burudani, sisi tunaendelea kuenjoy. Au anasema kwamba ila imepoa hii kapo jamani, da hata sijui ni nini. Anasema kwamba hata sijui ni nini, huenda hawaendani. Huyu anasema kwamba labda kwenye simu yako, ila sisi tunaona kama iko moto sana. Huyu anasema kwamba aliposema kwamba eti imepoa hii kapo, hata hajui ni nini. Huyu anasema kwamba labda kwenye simu yako imepoa, lakini kwenye simu zetu sisi tunaona iko moto sana. Huyu anasema kwamba sema Rayvanny mwoga sana, wai kafuta tena jamani, si angeacha tu jamani, hasa anaogopa nini? Au bado anampenda mke wake Fahyvanny ambaye amezaa naye. Huyu anasema kwamba mji mzito huu jamani, una mambo, mji wa motro, mji ni hatari. Anasema kwamba na wewe usije na ukamfundisha, maana ushatoboa kitovu. Anasema kwamba na wewe usije akakufundisha, maana ushatoboa kitovu na ni mtoto wa Yesu. Anasema kwamba kwani shule wanafungulia lini jamani? Mtoto huyu kazidi jamani, ananichefua mimi. Sasa anakuchefua hata sio ndugu yako, sio mdogo wako, hamjuani, hakujui. Inabidi tu unamwacha kila mtu aishi maisha yake, mwache enjoy. Mwache enjoy kama Aristotle anavyosema. Unasema kwamba mwanafunzi huyu ni moto sana. Na unasema kwamba jamani, jamani, jamani. Unasema kwamba haya, hizi bana, unasema kama hizi nani za mtoto zinampeleka pabaya sana. Sinyege. Unasema kwamba wameamua hasa kutuonyeshea ni wapenzi. Unasema kwamba live live jamani, bila kujificha tena. Poa, Hamna, Rayvanny endelea. Unasema kwamba ndo kwanza asubuhi kumekucha, mambo bado ni moto. Anasema kwamba sasa cha ajabu hapo mimi sioni cha ajabu hata, kwani ni kipi? Unasema kwamba kitoto ovyo, kitoto ovyo kabisa hiki. Anasema kwamba wameshachuja siku hizi, hata hataki kuongelea, tuko busy na tuza BT na sadala wenu. Huyu anasema kwamba mama mtu alisema mwanaye ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo mwache, lakini leo hii anaanza kujionyeshea yeye ni mtu mzima, sio mtoto tena kama mama alivyodai. Anasema kwamba mambo yamenoga haya, mambo ni moto sana. Akasema kwamba hii ni mali ya Harmonize. Anasema kwamba ataachwa tu mwaka huu, huu mwaka auishi, ameshapigwa chini. Wale wachawi wa Insta washaanza kwamba ataachwa tu huu mwaka auishi, atakuwa ameshapigwa chini. Wivu huo jamani, kwani muombee mwenzako njaa? Kwani amekosea nini? Inabidi sometime tuombeane mema tu bana, sio kuwa unamwombea chuki mwenzako vitu ambavyo sio havina thamana. Unasema kwamba Rayvanny, huo oga wako, kwa nini umefuta comments? Unasema kwamba shule kwani wanafungua lini? Nimerudia. Unasema kwamba wameshachuja, hawana issue yoyote. Huyu anasema kwamba naona hii imekuwa fashion na hii, naona na hii Fashion ya nywele ni ya Wasafi wote, wameambiana wanyoe hivi na kusuka hivi, sio? Anasema kwamba hawana jipya hawa tena, sasa hivi tumeshawachoka. Huyu anasema kwamba kitaachika vibaya hiki kitoto jamani, sijui kitaelekea wapi au kitaweka sura yake wapi, wacha tuone. Huyu anasema kwamba yani inaonekana Rayvanny anampenda sana Paula kwa ustaa wake, then ndo anashoboka hivyo. Anasema kwamba mahaba mahabani, sio? Anasema kwamba ili penzi pambe sana, alipenda sana Juma Lokole, au unasemaje? Anasema kwamba Fahyvanny ina maana gani hii jamani? Huyu anasema kwamba kabisa chui wewe ni moto. Anasema kwamba huyu dada inabidi nikaangalie akaunti yake Instagram, anaitwa matangazo. Anasema kwamba mtoto anataka mambo yawe wazi, kamua kujiweka kabisa kwa Rayvanny, watu tujue kwamba sasa hivi yeye anachukuliwa na Rayvanny, na msimtishe, msimbabaishe. Na ndio hivyo, sometime unaficha mpaka lini? Inabidi ujikubali. Kama mama asharuhusu go ahead. Na huenda mtoto huenda shule haendi, asomi, vitu kama hivyo hatujui, kwa sababu alipoulizwa kwani ile Paula kapangiwa shule gani, alisema kwamba mimi nimepangiwa shule ya Next Level. Kwa hiyo Next Level tunafahamu ni record label na sio shule. Next Level ni record label ya mwanaume wake ambaye anadaiwa Rayvanny. Sasa ukiona majibu kama yale yanatoka kwa mtoto, basi utakuwa ujichunguze kwamba huyu hapa hatuna mtu hapa, hapa shule haipo. Tumwandae, tumsubiri tu aolewe, kama ni kuolewa au ni kubebeshwa mimba, tusubiri tu, kwa sababu mtoto mwenyewe inaonekana hayuko serious na shule. Umeona, kwa kama mama ameshaamua kuruhusu na yeye mtoto anaonekana ameshalizia, ni kuwa bless tu waweze kuwa wote waendelee kuishi maisha yao na tusiwaingilie vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba kanasema mtoto anataka mambo yawe wazi, nimerudia comment. Au anasema kwamba jamani, mtoto huyu akishashindikana. Anasema Juma Lokole, ina maana humshauri anko wako anakoelekea ni kubaya du, au ndo uanko wa kinafiki? Juma Lokole anadai kwamba ni anko wake, lakini sasa unakwambia anko au utoe hata ushauri wa kwamba unakoelekea anko wangu ni pabaya, inabidi uzingatie masomo, usije baadaye ukaanza kujutia. Unaona, hizi ni baadhi ya comment kwa Juma Lokole baada ya kuposti comments za Rayvanny pamoja na Paula. Paula akiweka emoji ya love na Rayvanny akamjibu, na baadaye Rayvanny akawa ameifuta, lakini sisi tulikuwa tumeshaipata kitambo sana na Juma Lokole naona kama ameshaipata pia. Sasa unaweza kuweka comment yako hapo kuweza kupata kutoa maoni yako hapo, na kama huja subscribe fanya kusubscribe kuhakikisha unakuwa unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.